Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Ukiwa tayari mwanamke kuingia katika ndoa, wewe ndo unaweza ukaitengeneza ndoa yako na wewe unaweza ukaiharibu ndoa yako. Hata kama mwanamme ataonesha jitihada ya asilimia juu kuwa mimi niko pamoja na wewe, wewe hutoona kwa sababu akili yako haiko pale.
Baadhi ya wanaume tuna tabia, tuko wema sana kwa wake zetu tukiwa tuna hela. Tena mipango mingi itapangwa ndani, mke wangu tukipata hela tutafanya hiki, tutanunua kile. Marofa wana mipango lakini wakishapata hela, malengo, mipango yote inayeyuka.
Mke ana upendo kweli kweli, anakupenda kwa ajili ya Allah, basi ukirudi kazini anakuangalia hali yako ilivyo. Kama una huzuni, yeye ndio wa kukutuliza huzuni yako. Kama umekosa, kabla hujasema, yeye ndio wa kwanza kutuliza, wala usiwe na wasiwasi mume wangu, najua yote ni mipango ya Mungu.
Ndugu zanguni, ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari.
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubul Halal, tukiwa na wataalamu mbalimbali wa mahusiano ya ndoa kutoka hapa hapa Al Fatah TV Online, kila siku ya Ijumaa na Jumanne saa 1 kamili usiku. Hubul Halal, faraja ya wanandoa.
Umezungumza juu ya usafi wa wanaume, lakini tunaambiwa siku zote mwanaume mtoto.
Ndio.
Mwanamke akiwa na watoto wanne basi na mumewe ni watano.
Kabisa.
Na wanaume tumekuwa siri sana, pirika nyingi sana. Wakati mwingine unaweza kumuona ukasema kucha zimekuwa mpaka hivi chafu na nini, mbio nyingi. Mwanamke ana nafasi gani katika kumsaidia mwanaume katika kumweka sawa katika swala la usafi?
Kwanza mwanamke akisha kuolewa, jukumu la mwanamme ni la kwake. Jukumu la usafi wa mwanamme ni la kwake. Kwa sababu nadhani mwanamme anaoa kwa sababu nyingi, lakini anahitaji muangalizi zaidi. Kwa maana wewe umfikirie yeye, leo natakiwa nimsafishe, leo natakiwa nimfanyie hiki, kesho nimfanyie hiki. Kwa hiyo ikifika ile siku ambayo ya kumsafisha, kwa maana upite sehemu zote ambazo natakiwa kusafishwa. Wanaume wanakatwa kucha, wanaume wanafanyiwa scrub ya uso. Kama huna mashine ndani ataenda kukata ndevu saluni, lakini sehemu nyingine unatakiwa umshevu wewe mwenyewe. Kuna story moja nitakupa
Naam.
hii ya wanaume kufanyiwa hivi vitu.
Naam.
Unajua wao wanaona raha kufanyiwa, lakini kutufanyia sisi kidogo inakuwa ngumu.
Naam.
Yaani kumweka mke wako hapo ukaanza kumshevu inakuwa kama yani kama hai kinyume nyume hivi.
Kama kinyume nyume hivi.
Lakini kuna wanaume wanafanya hivyo vitu. Kuna story moja, huyu bibie yeye vyote alikuwa anafanya kwa mumewe, lakini alikuwa anatamani siku moja mumewe amfanyie yeye.
Mashaallah. Naam.
Na nadhani amejaribu njia nyingi za kumueleza kuwa labda na mimi nahitaji kufanyiwa kama hivi, na mimi nahitaji nikae nitulie, unishevu nisafishe vizuri.
Mm. Mhm.
Bwana yeye akawa mkorofi mkorofi. Unajua tena wanaume wengine wanavyojifanya tena mimi nianze kusafisha safisha, niache bwana.
Mambo gani hayo?
Basi unajua wanawake unaweza vikaa vitu vidogo tu vinawafanya wanatoka nje ya ndoa. Akapata bwana mmoja. Bwana huyu kachepuka naye.
Mm.
Siku ambayo kachepuka naye, unajua mwanamke ikiwa ndo kitu anafanya kwa oga oga, mumewe akambaini kwamba ana kitu sikielewelewi. Kwa ile siku ambayo ndo ana miadi na yule mchepuko, bwana akaanza kumfuatilia.
Mm.
Sababu hapo ilikuwa ndo simu zinafichwa fichwa na nini.
Mm.
Kwa hiyo katika kumfuatilia mpaka wameingia hiyo sehemu, bwana yeye katega kwenye dirisha. Kwa hiyo akawa anasikilizia ni huku ndani kitakuwa kitaendelea nini. Kwa hiyo yule bwana alipofika na mkewe yupo, anamwambia unajua Mimi mume wangu hakuna kitu ambacho hanipi, lakini kuna kitu kimoja tu, yani nikimwambia anakuwa mzito sana kunifanyia, sijui kwa nini. Hebu leo kwanza tuanze na hicho. Hebu fikiria mwanamke kajiweka kwa muda gani ili tu akafanyiwe hicho kitu na mtu mwingine. Basi akamwambia mimi hilo jambo dogo sana, ni hilo tu. Kama yeye anavyofanyia mumewe, kaandaa kisahani chake na kitambaa safi, kachukua shaving zake mashine, maji ya uvuguvugu, kaanza kumsafisha mwanamke. Anamsafisha taratibu. Yaani mwanamke ka relax kiasi cha kwamba anasahau kama pale hayupo. Ah, mumewe ilimtoka tu uko nje, asante kinyozi. Kwa maana hii mpya hii, maana hasira zilikuwa pale, hajui aingie ndani, hajui fanya hivi, ilibidi ilimtoka tu ile. Kashtuka yule mwanamke maskini, anatoka nje, anabaki sijui aombe samahani, sijui hapa. Kwa hiyo tena wakamaliza kesi zao namna hiyo. Kwa hiyo wanaume wakiwa wanafanyiwa na wao, na sisi watufanyie, kuna maeneo hatujipatii, tukiwa na mimba matumbo yashakuwa makubwa.
Kweli.
Kwa hiyo watusaidie, tusiende huko clinic tukaanza kutukana, una mume wewe, mume yuko wapi, kwani unakuja hivi? Kwa hiyo tena tu kidogo tupewe mashirikiano, lakini sisi wanawake ndio jukumu letu sana kwa wanaume, kwa sababu kuna wanaume wengine wanapenda sana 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 kuangaliwa na wake zao.
Jamani, wake zetu vunjeni ukimya. Wanaume wengine sisi washamba. Nikisema ushamba maana yake sio kama natukana au navunja heshima. Yaani wanaume wengine wajinga, hatujui, na tunaambiwa wakati mwingine vunja ukimya, mwambie, mueleweshe. Na vizuri ukihisi mwenzako hajui, unavunja ukimya, unamwambia mimi mume wangu napenda hivi, mume wangu ukinifanyia hivi mimi napenda, mume wangu ukinishika hapa mimi napenda, mume wangu kunikamata hapa napenda. Mambo yatakwenda raha kabisa. Usione labda mtu mkubwa na ndevu nyingi, huenda hajui, huenda wewe unajua kuliko yeye. Lakini kubwa zaidi, tumeambiwa alislamu nadhifun fatanadhafu, Uislamu ni usafi, basi muda wote sisi tujiweke wasafi, na ndio maana kila siku tunasali mara tano na lazima tusafishe, tutie udhu, tuje katika hali ya usafi.
Tutie.
Kwa hiyo hata Mola wetu pia anapenda kutuona tuko katika usafi, na naamini pia kipengele cha usafi katika ndoa kitaleta mengi. Lakini na zawadi moja nzito sana, nzito hii zawadi hasa leo sitotaja chochote. Endelea kuwa nasi kufuatia vipindi vinavyokuja, nitakupatia wanasema bonge la kitu, simaanishi mkongo, utajua wewe. Endelea kutufuatilia na utastafidi vya kutosha kweli kweli.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.